Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Pita pita mtandaoni. Nimepitia ukurasa wa Instagram hapa wa Simba Sports Club. Kuna hii habari wanasema asante Jonathan Sowah. Bwana, Simba wameachana na huyu jamaa. Ngoja tupitie comment. Hans Rafael anasema ababa. Abdullah anasema wewe ulikuwa unapiga kelele asubuhi Simba mbona hawajamuaga Sowah? Sasa hivi uso kama unapiga chafya. Ah, jamani, Edo Kumwembe anasema Simba na Sowah wamepotezeana muda tu, ndoa yao ilikuwa feki sana. He? Rafael akamjibu akamwambia walikurupuka sana. Haya. Chifu wa makao makuu anamjibu Edo anamwambia because players is not a professional at all and that's why he will continue to fail as usual. Well done Simba Sports Management for taking action about this. Haya bwana. Okay, Shanti anasema tunaosubiri thank you ya Mwangosi tujuane ka. Haya. Hozaji anasema Chama hatukumpa thank you, lakini huyu muhaini hastahili thank you kabisa. Haya, tuangalie mwingine aliyepewa thank you na Simba ni huyu hapa Ladack Chasambi. Naye Simba wameachana naye. Anko Nzala Simba anasema all the best anko. Karimu akamjibu akamwambia akacheze sasa Yanga. Haya, Master Cody anasema kila laheri champion Chasambi, God bless you kwenye changamoto zako mpya. David Pascal anasema du, kipaji hakijatendewa haki hiki. All the best Wonder Kid. Chuo Gallery anasema mwaka huu ni thanks za maamuzi magumu. Farhan anasema all the best homeboy, miguu yako ina uwezo mkubwa sana. Najua it's not goodbye, it's as see you soon. It's a see you soon, okay? Cutting Master anasema hii thank you itanipita na mimi. Okay, Ali anasema good luck Ladack, kipaji unacho. Huu ni mlango wa kuendelea mafanikio zaidi. Effort plus focus is equal to success. Is equal to success. Success. Nenda kapambane bro. We, neno success jamani linataka kunitoa jasho asubuhi asubuhi. Haya, wewe una maoni gani kuhusiana na Ladack Chasambi kuachana na Simba na Sowah naye kuachana na Simba? Jana waliachana na wachezaji 7. Bado wanaendelea kuporomosha bwana, wanataka waunde kikosi upya hawa Simba. Shusha komenti yako hapo. Endelea kufuatilia Imbanasi Radio kwa habari zaidi.